Hasa mwezi huu wa Rajab, Waislamu tunatakiwa tujichunge na mambo ya uzushi. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo hutungwa, hubuniwa, hutengenezwa, huundwa, yakawekwa katika mafundisho ya Mtume na mafundisho ya dini ya Kiislamu, ili hali hayamo, kwa sababu hakuna ibada, hakuna taa, hakuna qurba, hakuna ay naw min alqurbat ambayo Muislamu anaweza kaitekeleza ala wajhi at-taqarrubi ila Allah illa kwa nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni ikhlas, na nguzo ya pili mutabaatu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mwezi wa Rajab kuna watu waliotunga ibada mbalimbali. Hii Ijumaa ya kwanza, hii Ijumaa ni ya kwanza katika mwezi wa Rajab. Ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab, kuna watu ambao wanaamini kwamba usiku wa jana kulikuwa kuna swala ambayo inaitwa salatu Raghaib. Kuna Waislamu waliswali jana, na kwa wengine labda Ijumaa ili hii itakuwa ni ya pili, labda wao walianza Ijumaa ya kwanza labda kabla ya hapa walikuwa na salatu Raghaib imepita. Almuhim, salatu Raghaib, kuna Waislamu wanaamini ya kwamba ni swala inayoswaliwa usiku wa Ijumaa ya kwanza wa mwezi wa Rajab. Na hii swala, ayuha almuslimun, ma thabatat wala jaat ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Ni swala ya uzushi, swala haina isnad, swala haina asli katika mafundisho ya Mtume wala masahaba wala tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin. Min aina jaat? Sasa ukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, swali hili utakwenda kuulizwa, swala hii salatu Raghaib, wewe umeiswali, mtume wako alikufundisha? Utajibu nini? Nimeitunga mwenyewe. Wewe umekuwa una authority na power ya kuleta ibada katika dini ya Kiislamu? Wallahu almusta'an. Katika mwezi wa Rajab Waislamu wakawekewa hadithi kadha wa kadha, na hadithi zote ambazo zinazungumza ibada makhsus, hadithi zote zinazozungumza taa makhsus katika mwezi wa Rajab ni hadithi dhaifu kwa ittifaq ya wanazuoni wote wa hadithi, wakiongozwa na Amirul Mu'minin fi alhadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, mpaka akatunga kitabu hasa makhsus, akazidondoa hadithi zote ambazo zimezungumzwa juu ya mwezi wa Rajab, akazieleza na kila hadithi akaelezea udhaifu wake. Hadithi inayoelezea kuhusu kufunga mwezi wa Rajab makhsus, hadithi dhaifu. Hadithi inayokuambia kuna kufunga tarehe 27 ambayo baadhi au wengi katika Waislamu wanaitakidi ndiyo siku ya Isra na Mi'raj, hata ikiwa imethubutu au haikuthubutu, lakini kuwa na yakini, usiwe na shaka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ma sama fi hadha al-yawm. Na anayekwambia Mtume amefunga, mwambie hati dalili, nipe dalili, nipe andiko kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sam fi hadha al-yawm, au alitoa sadaka katika siku fulani, aliswali swala fulani katika mwezi wa Rajab, alifanya ibada fulani katika mwezi wa Rajab, alichinja kichinjo fulani katika mwezi wa Rajab, alifanya sherehe fulani katika mwezi wa Rajab. Nipe andiko, kwa sababu dini yetu hii ni dini nzuri, inakwenda kwa andiko, si kama dini zingine ambazo zimejaa upotofu, zimejaa ujinga, zimejaa mambo yasiyoeleweka, kwa sababu unaweza kuzungumza utakalo na hakuna mtu anakuambia lete andiko. Lakini Uislamu ni dini ya pekee ambayo ukizungumza jambo hata mtoto mdogo ana uwezo wakakwambia nipe dalili, na wewe usikasirike. Usikasirike ukiambiwa lete dalili, kwa sababu dini hii si yako wala si ya babako wala si yangu wala si ya fulani wala si ya fulani. Ni dini ambayo anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallam bilwahyi almunazzali fi alquran wa bilwahyi almaqru'i fi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakuna hawa za nafsi, hakuna maneno ya kiakili, hakuna mambo ya kupima kupima. Tukija katika mambo ya ibada, kila kitu ni dalili. Ayuha almuslimun, tubebe risala hii ya pili ambayo ni risala muhimu. Waislamu wana uzoefu Wa kufanya mambo ya kushare message. Mitandao leo inafanya kazi, masimu yanafanya kazi, ma WhatsApp yanafanya kazi. Ukikaa hivi ukitahamaka unasikia ntindi katika simu, ukiangalia unaona message inakwambia kuna siku fulani na siku fulani za kufunga katika mwezi wa Rajabu, thawabu yake ni hivi na hivi na hivi. Na wewe nawe badala ya kuhakikisha, badala ya kuwauliza wale wajuao, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wajuao ikiwa hamjui. Wewe ukufanya hivyo unaanza kushare. Haya, mnasikia hiyo, mnasikia hiyo, fanyeni fanyeni. Na message hizi zinakuja kwa watu wengi wasiokuwa na elimu na waitakidi wanaamini kwamba ni kweli. Ayuha almuslimun, zama za mambo ya uzushi yamepita, yamepita kwa sababu elimu imekuwa wazi, elimu iko wazi, dalili ziko wazi. Hakuna nafasi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nafasi ya Muislamu kuongeza lake, hamna. Au shahidi ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Tubebe risala hii ayuha almuslimun, tujifunze sisi Waislamu, tunufaike nayo na tuyapeleke majumbani maneno haya, maana wale walioko majumbani kina mama na watoto wetu na wazee wetu wengi ni katika wale ambao wanasema inna wajadna abaana, tumewakuta wazazi wetu wakifunga 27 Rajab, tumewakuta wazazi wetu wakitoa sadaka Rajab, tumewakuta wazazi wetu wakichinja mwezi wa Rajab, tumewakuta wazazi wetu wakifanya hivi. Waambie hakuna katika dini ya Kiislamu dini ya wazazi. Katika dini ya Uislamu ni dini ya qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.